Kwa sababu umegusia hapo pia wachezaji ambao wana profile kubwa sasa hivi wanakuja Tanzania, mpaka unajiuliza sio Simba, sio Yanga, sio Azam, pengine ukaona kwamba ukaenda timu fulani ukasikia hey, hadi huku kuna wachezaji wanatoka huku pia, unajiuliza sana. Lakini kikubwa zaidi kutokana na ligi yetu kwa namna ambavyo sasa hivi inakuwa, tuko katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Timu nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC wanakwambia wanaboresha kila sehemu ambao wanahisi kuna mapungufu, basi wanasajili kuhakikisha kwamba wanajiweka vyema. Niambie kuhusiana na hizi tetesi za wachezaji, tunasikia Simba hata tu Cesar Manzoki, mara Luis Miquissone atarejea, lakini pia kwa Yanga kule tunasikia Bobo, wengine wanatajwa wachezaji, yani wengi wanatajwa, na ukiangalia profile yao unakuta ni kubwa.
Of course ndo hiko ambacho nilikuwa nazungumzia, timu zinajiimarisha, hususan hizi timu za Simba na Yanga zinajiimarisha kwa sababu pia ya ushiriki wao kimataifa, sio? Ushiriki wao kimataifa unatakiwa kuwa na quality, wachezaji ambao wana hadhi ya kukupambania wewe kimataifa. Kuna mazingira tumeanza kuyatengeneza msimu huu, mazingira ya Yanga group stage, Simba group stage. Haya ni maisha ambayo miaka mingi iliyopita walikuwa wanaishi Zambia. Yaani Nkana ka flight kaenda Misri kucheza. That time Zesco ame flight kaenda South Africa kucheza. Suyu ka flight kaenda Cameroon kucheza, kaenda wapi kucheza. Kwa hiyo ni stories za kawaida. Sisi kwetu tulikuwa tuna miss hizo. Zimekuja sasa hivi. Muda sio mrefu zitaanza kupishana flight angani. Huyu kaenda Uganda, huyu kaenda kucheza wapi, kaenda kucheza wapi. Sasa ili mradi mufike mbali na muendelee kushindana kwamba mimi nataka nifike mbali kuliko mpinzani wangu, you have to usajili qualities. Sio? Ukisajili qualities watakupambania uwanjani, watakupa matokeo ambayo unayahitaji wewe na kufika target yenu ambayo mnahitaji. Lakini umezungumzia swala la usajili wa hizi club. Umemzungumzia Cesar Manzoki. Ni mchezaji ambaye ni mzuri Cesar Manzoki. Na uzuri nazungumzia muda huu wa sasa. Yaani hapa tulipo amefanya nini? Ukiangalia wasifu wake Cesar, nyuma ya Vipers alikuwa AS Vita Club, sio ya Kinshasa. Wakati kwa AS Vita Club alikuwa apate nafasi. Umeelewa? Yaani kwenye first 11 nafasi yake ilikuwa ni finyu sana. Muda mwingi alikuwa Fiston Mayele ndo anacheza kama chaguo namba 1. Chaguo namba 2 ndo alikuwa Cesar Manzoki. Sio? Lakini yale maisha yamepita. Fiston hayupo Vita na Manzoki hayupo Vita. Manzoki sasa hivi yuko China, lakini wakati yuko Vipers alikuwa na performance nzuri. Sio? Wakati yuko Vipers ndio sehemu ambayo ameng'arisha zaidi jina lake. Ndio sehemu ambayo ameperform zaidi kuliko sehemu yoyote ambazo amewahi kucheza. Lakini ile performance ambayo alionyesha akiwa Vipers, nafikiri ndio watu wengi na wavutia na kuamini Cesar Lobi Manzoki anaweza kuja kucherish pia hata katika ligi yetu hapa ya nyumbani. So kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, naomba niishie hapo, nisilete maneno mengi kwa sababu bwana. Hebu niishie hapo.
Unataka kuongeza hapo?
Sitaki kuongeza maneno mengi kwa sababu kuna siku niliandika kitu kwenye Instagram. Niliandika kuhusu Idris Mbombo Ilunga. Nilisema kuna timu fulani Mbombo huyu anafaa, ni mchezaji mzuri sana. Mbombo hapati nafasi ya Azam FC, lakini ni mchezaji mzuri. Uzuri wa mchezaji ni kufunga mabao. Mbombo anafunga. Mbombo ndo kinara wa upachikaji mabao Azam, licha kwamba hapati game time ya kutosha sana, sio? Ndo kinara msimu uliopita kama sikosei na Rodgers Kola walikuwa wamefungana magoli. Alifunga sana kwenye zile mechi za mwishoni, mabao 9 kama nakumbuka vizuri. Sasa ukiangalia performance ya Mbombo plus wasifu wake na bado ana tabia ya kufunga, ni mchezaji mzuri, ni swala tu la muda. Anaweza kufanya kitu. Mimi niliandika msimu kabla ya kuanza kwa msimu huu, nilisema miongoni mwa wachezaji ambao nawapa nafasi ya kuwa top scorers, nilimweka Fiston Mayele, wa pili nilimweka Idris Mbombo Ilunga, anaweza kuwa top scorer, sio? Back in the days nilikuwa naamini labda Fiston angeweza kuja, nani Manzoki angeweza kuja, nikamweka pia kwenye hiyo pot Manzoki kama angekuja miongoni mwa wachezaji watatu ambao nawapa nafasi ya kuwa wafungaji bora. Lakini surprisingly amekuja Moses Phiri, amekuja amefanya vizuri, ni mchezaji mzuri sana.
Lakini sikufikiria kama Simba angeweza kumtumia kama target man. Nilikuwa nafikiria kama angecheza zaidi kwenye namba 10. Kwa hiyo nilijua tu atafunga, lakini sio kwenye level ya kuwa top scorer. Nilikuwa nafikiria hivyo. Ingawaje anafunga sana, anafunga zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Basi swali unauliza nishamaliza.
Eti swali unauliza ushamaliza. Sawa, lakini pia hujagusia kwa Luis Miquissone, tunasikia pia wapo wanasema kwamba atarejea.
Miquissone tena?
Wanasema atarejea Simba. Watu kwa mitandaoni.
Bwana, huu ni muda wa usajili. Kama una experience na usajili wa Bongo, mambo ya kutishana tishana nini nini ni vitu vya kawaida tushavizoea. Mimi kuhusu Miquissone, hapana, sijasikia popote pale. Yaani kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika sijasikia jina la Miquissone likitajwa.
Sawa, tulikutana na wewe Mzinga, huwa tunajifunza vitu vingi sana. Jina la huyu anaitwa maana Bobos au Bobosi. Maana bwana tulikutana na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe.
Anasemaje?
Bwana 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 bwana. Sio hivyo wewe. Haitwi hivyo. Sasa nataka hebu tuambie usahihi wa jina lake linatamkwa vipi?
Ah! Hehehe. Mimi bwana
Ni Bobos au Bobosi?
Double B. Double B.
Bobos.
Byaruhanga. Bobos.
Bobos.
Mimi sijui anaitwaje. Ni swala la mambo ya, unajua jina lake ni jina la Kibantu. Ni jina la Kiganda ambalo wana aina yao tamka. Majina ya Kiarabu yanajulikana tu, shadda inakaa wapi, sio? Lakini majina ya Kibantu haya unaweza ukaita jina Afrika tofauti. Kwa mfano akina Kiza, kaandikwa Kiza kile wanakuambia ni Chiza, sio? St Mary Kitende unaambiwa ni Chitende. Lakini ukiuliza Kampala uambiwi Champala, unaambiwa Kampala. Lakini K ya huko inabadilika. Kwa nini wanakuambia kuna tofauti wa majina? Kuna jamii fulani hivi za Uganda K ni Chi, lakini kuna jamii fulani K ni K. Sasa mimi sijui huyu Bobosi huko Uganda yupo kwenye jamii zipi mpaka anaitwa hivyo, lakini vyovyote atakavyokuwa ni Bobosi tu. Yaani iwe Bobosi iwe nini ni Bobosi.
Kamwe tuache iwe vyovyote bwana, sisi tunasema tu Bobosi, Bobos.
Umeelewa? Byaruhanga.
Tuko sawa. Kwa atakayetamka vyovyote bwana, tuko sawa tu, au vipi?
Wote wako sawa, wote wako sawa.
Sawa. Mzinga, miongoni mwa timu ambazo zimepanda daraja msimu huu, zimepanda kwenye ligi kuu, ambazo zimezungumzwa sana na imekuwa kama ni tishio, ni Singida Big Stars. Tunaona pia hata katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa hivi wao katika nafasi nzuri na sajili zao. Watu wanakuambia sasa hivi kukutana na ofisa habari wao wanakuambia Singida ndio sehemu pekee ambayo unakutana na pira chotara. Sasa hivi wamekwambia kwenye dirisha pira chotara hiyo. Mbona umecheka hapo?
Chotara ndo mulato, eh? Mulatos.
Yaani uko mchanganyiko huko. Na kupitia ofisa habari na mawasiliano Hussein Masanza alituambia kwa dirisha hili dogo hatotangaza mchezaji yeyote ambaye watamsajili kwa dirisha hili dogo, isipokuwa ataonekana tu uwanjani kama vile ambavyo tumeshuhudia kwa Kibabage.
Yeah.
Alikuwa Mtibwa Sugar kule, tuliona ameaga, lakini wengi hawakujua anaelekea wapi. Lakini mwisho wa siku tumemuona na uzi wa Singida Big Stars. Na kuna mchezaji ambaye sasa hivi anatajwa raia wa Kongo ambao tunaambiwa sasa hivi yuko Morocco, Francis Kazadi. Hebu tuambie ni mchezaji wa aina gani huyu?
Francis Kazadi ni mshambuliaji mzuri kwa maana ya wasifu. Ni mchezaji mzuri kwa maana ya kiuchezaji pia. Kazadi, Watanzania wengi watamkumbuka. Aliwahi kuwafunga Simba. Unakumbuka? Haukumbuki?
Alifunga akiwa na timu gani?
Akiwa na Black Dolphins. Unawajua Pombo Weusi? I guess Vita Club. Na yes, I guess Vita Club na Simba.
DRC Congo hiyo.
Ilikuwa pale Benjamin Mkapa. Simba wana ni must win match hiyo. Lazima washinde ili waende hatua inayofuata. Francis Kazadi anatumbukiza bao la kwanza tap la mchezo. Pale Vita anapiga mnyama pale. Taifa pale. Vita Vita. Kazadi namba 10. Midfielder chini nyuma yake mwamba mmoja anaitwa Fabrice Ngoma Luamba. Sio? Nyuma yake chini kuna Nelson Munganga. Upo hapo. Fullback right Juma Shabani. Fullback left Glody Ngonda Muzinga. Umeelewa? Namba 5 sijui alikuwa Bopuli Bompunga, sijui alicheza ile game, sijui alicheza ya kule mbili, kuna moja ya kucheza, moja alicheza kitu kama hiko. Anazima hapa chini. Umeelewa?
Mbavu moja aliingia Jezi Ducapel Moloko, aliingia baadaye. Mbavu mmoja sikumbuki alicheza nani, sasa sahau. Striker wa mpira Jean-Marc Marcus Mundele ndio alikuwa pale, ambaye kule alipiga chuma mbili kule Kinshasa. Piga chuma mbili. Hapa alianza Kazadi anafunga bao la kwanza. Mohamed Hussein anachomoa 1-1. Chama jioni anafunga, ndo yule Francis Kazadi. Ni mchezaji mzuri, ni klasi ya AS Vita kwa muda mrefu sana. Amecheza na Joyce Lomalisa Mutambala mwaka 14 15 hivi. Alikuwepo kwenye kikosi cha AS Vita Club ambacho kilicheza finali ya Champions League mwaka 2015 dhidi ya Entente Setif ya Algeria. Alikuwepo kwenye kikosi cha AS Vita Club ambacho kilicheza finali ya kombe la shirikisho mwaka 2018 dhidi ya Green Eagles Raja Casablanca ambao wamepangiwa na Simba kwenye kundi moja. Huyo ndo Francis Kazadi Kasengu. Aliwahi kwenda kwenye kikosi cha Wydad Casablanca ya Morocco. Hakucheza kwa muda mrefu sana. Akatimkia Misri, akacheza kule, nakumbuka akacheza El Gaish, amecheza na El Masri. Sio?
Sasa yupo kwa mkopo huko eh?
Wapi?
Huko Al Masry.
Wamesha release. Wameshachana naye.
Sasa hivi uko wapi?
Si ndio umesema kwa Singida? Au Megeiri? Si ndio umesema Singida?
Hizo ni tetesi, hizo tetesi tunavyosikia.
Ehe, sasa Singida ndo hata na mimi of course nimesikia hivyo kwamba ameshamnasa. Francis ni mchezaji mzuri. Ufanisi wake siujui kwa miaka hivi karibuni. Yaani kwa miaka takriban mitatu minne hivi. Sijui ufanisi wake uko vipi, sijamuona hapa. Lakini kwa wakati ambao nilimuona alikuwa kwenye kiwango bora. Kwa mchezaji mzuri sana ambaye anaweza kwenda kusaidia kwenye kikosi cha Singida. Ndio hizo profile ambazo tulikuwa tunazizungumzia za kwenda kucheza huko. Sababu Francis ni mchezaji ambaye hivi Wakongomani wanaita Franco eh?
Hapo tena mimi tena wewe ndio mtaalamu.
Bwana yeye, achana nayo. Itatupotezea muda.
Nitakupotezea muda au malengo kabisa.
Anaweza kucheza Simba. Anaweza kucheza Yanga. Yes, ni mchezaji wa profile hiyo. Lakini anaenda Singida, ana uwezo wa kucheza Azam FC. Lakini anakwenda Singida. So Singida anajiimarisha vizuri. Nafikiri mpango
Kama itakuwa kweli atakuwa tayari ametua pale. Kama itakuwa tayari ametua pale, si ndio?
wewe wenyewe wameshasema watangazi.
Unasema watangazi, tutaona tu mchezaji kavaa jezi.
Hawatangazi. Mimi nawaheshimu kwa wao wenyewe wamesema hawatangazi, lakini sawa ni mipango yao, lakini kutangaza pia kunasaidia engagement ya watu katika timu. Yaani mkitangaza mchezaji, engagement ya watu katika timu inakuwa kubwa zaidi, hususan big profiles. Mchezaji kama Francis, mchezaji mkubwa hadi DRC. Umeelewa? Kama nakumbuka vizuri mwaka 2016 alikuwepo kwenye kikosi cha Leopard ambacho kilibeba ubingwa wa CHAN. Wanamfahamu, ni mchezaji mzuri. Umeelewa? Sasa kama umtangazi kuna vitu unajipunguzia mwenyewe. Inawezekana kawa haufahamu, lakini siko hapa kwa kukosoa. Ni mipango yao. Ni mchezaji ambaye ninachojua tu kwamba ni mchezaji ambaye anaenda kuwasaidia. Sijafahamu status yake ya performance, sijafahamu injury, labda na injury kwa mfano hapo nilikuwa namzungumzia mwanzo Jean-Marc Marcus ni striker ambaye Wakongomani wanalia mpaka kesho. Wanalia Makusu Mundele, injuries nyingi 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 nyingi, majeraha mengi mengi mengi. Lakini ni striker ambaye alikuwa na kiwango bora sana akiwa AS Vita Club. Baadaye akatoka akaenda Arabuni, akatoka akaenda South Africa Orlando, akarudi tena Bongo, akarudi wapi DRC kwenye kikosi cha Daring Club Motema Pembe. Baadaye sasa hivi yuko Lupopo. Lupopo ambako hata namba hapati. Lupopo anacheza Abdul Chatakora ndo striker wao Mtogo. Nyuma Abdul Chatakora wameongeza George Mpole. Ndo.
Na ndio umenikumbusha hapo, nilitaka pia nikwambie kuhusiana na George Mpole.
Kwa hiyo haya, George Mpole kafanyaje?
Si ndio sasa kajiunga huko FC Lupopo.
Ya, Mpole ameenda Lupopo na yeye akapambana akakaza sana meno. Akapambana akaze meno. Anaenda kule, unajua inawezekana kwa sisi Tanzania hatuoni ile value yake kubwa sana kwa sababu ni born here here. Kacheza cheza sana hapa msimu uliopita ndo ameclick, sio? Lakini Wakongomani wao wajui, wanajua potential yake last season alikuwa na potential nzuri. Ameenda kule akapambane, yupo kwenye wakati mgumu sana. Kwenye timu nzuri ambayo ina mipango mizuri, wapo group stage ya Confederation, lakini wana wachezaji wazuri kwenye nafasi yake. Kuna huyo Abdul Chatakora ambaye ndo priority kwa Mohamed Magasuba head coach, ndo priority. Second one ni Jean-Marc Marcus.
Ambaye na yeye kama sikosei mechi ya mwisho hapa katupia. Yaani ni mchezaji ambaye injury ndo zinamweka nje. Lakini when it comes quality, kila mmoja akiwa kwenye ubora wake, Makusu ni bora kuliko hata Abdul Chatakora. Kwa hiyo hatujui George Mpole anaenda kwa second priority au third priority. Hatujui. Lakini ni mchezaji ambaye anaweza kucheza pia hata double strikers, inategemea. Unaweza kucheza na strikers wawili afu nyuma nje akakaa bench striker mmoja akaingia, ingawaje wanacheza sana striker mmoja, labda je kubadilisha mpango, lakini wanacheza sana striker mmoja. Nyuma yao hapa Mika Miche, Jonathan Masakidi, juu Abdul Chatakora. Ya, kwa hiyo kama ataingia Makusu, aingie na Mpole, fine, lakini ni timu ambayo ina vision nzuri sana. Wana hela Lupopo. Wana hela.
Na hela. Kwa hiyo ndugu yetu atakuwa kuvuta mwingi pale.
Kuna timu moja kubwa hapa nchini. Kubwa ilienda pale. Tunamtaka huyo.
Nani alikuwa anatakiwa?
Walikuwa wanamtaka Mika Miche. Kiungo wa boli huyo. Kacheza sana Mazembe. Bonge la talent.
Ikashindikana.
Bonge la talent. Mtafuta hata YouTube. Tunamtaka huyo. Walivyoona Lupopo, Lupopo si kwa Lubumbashi huku kusini. Wakamfuata. Tunataka yule. Wakaambia huyu analipwa hivi, vision ya timu hii, budget hii, bosi wetu huyu. Kaangalia picha linaanza yule bosi wake, mwangalia mwamba mmoja hivi kwanza na miwani.
Katulia.
Jackie Kiabula. Ya, ana hela mwanasiasa, lakini ndo governor wa jimbo la Katanga, Haut Katanga, ana mawe. Ana mawe. Kaambia nyinyi aondoke mchezaji hapa. Kwa hiyo wenyewe wana mipango yao, that's why wanaongeza wachezaji. Wamechukua Dimitri Bisiki, ni anatoka ile Congo ya Brazzaville. Wako naye, wamechukua Simon Omosola, golikipa namba 1 wa AS Vita Club. Golikipa ambaye Wakongomani wengi walikuwa wanaamini akitoka Vita kwa hapa nchini Mazembe au South Africa. Lakini katoka Vita kaenda Lupopo, au ndo Lupopo. Naomba niishie hapo.
Hawa hawana baya, wakimtaka mtu anachukua, lakini wewe kumtoa kwao, kumchukua hiyo ndo changamoto.
Na wako kwenye nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza yuko AS Vita Club. AS Vita Club wa msimu huu nafikiri wanachukua ubingwa. I can bet kwa asilimia 80 Vita wanachukua ubingwa. Ingawaje ligi na round 10 Mazembe anaonekana, sababu Mazembe anaenda kumchallenge Vita. Manyema wako nafasi ya pili. Hivi ni Manyema au Daring Club? Mazembe kwa nafasi ya 4, Manyema au Daring Club moja kwa nafasi ya pili. Hapo nafikiri nishasahau table, nimeangalia asubuhi lakini nishaisahau. Kichwa hiki.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.